Tusameheane, tukijenge chama chetu. Litakuwa ni jambo la ajabu kwa sisi watu wa Kusini ambao chama chetu ndo kinapigania haki ya watu wa Kusini. Ni sisi tumepigania gesi watu tupate umeme. Ni sisi tunapigania korosho watu walipe fedha zao. Ni sisi tumekaa kuzungumza mambo yanayohusu Kusini. Ndugu zangu, ukisoma sura ya 3 aya ya 103, Mwenyezi Mungu anasema wa'tasimu bihablillahi jamia wala tafarraqu. Kwa ndugu zangu wana Tunduru, sisi tushikamane na chama chetu cha CUF wala tusifarakane. Niwaombe sana, leo tunapokwenda ACT Wazalendo, leo tunapokwenda Chadema, kinachotaka kutokea, tunawapa fursa hawa wezi. Kama wanaweza kuiba tukiwa wamoja, watashindwaje kuiba tukiwa mapande mapande? Niwaombe sana ndugu zangu, tuna kila sababu ya kurudi kwenye chama chetu, tuna kila sababu ya kurudi kwenye chama chetu. Na niwaombe viongozi wa CUF Tunduru, msinyosheane vidole, msinyosheane vidole. Hawa kina Dula ni ndugu zetu, wamefanya kazi kubwa ya chama hiki, ni kuwakumbusha warudi kwenye chama chao. Mwenyezi Mungu kwenye Qur'ani tukufu anasema fadhakiru inna fati dhikra, kumbushaneni, hakika ya ukumbusho unawafaa wenye kukumbuka. Hawa kina Dula wakumbushe tulikotoka na CUF, watakumbuka kutuibia chama chao. Itakuwa ni jambo la ajabu mwanakafu unashindwa kuzungumza na mwanakafu mwenzio ambao nadhani ni CUF ACT. Huo utakuwa ni uoga. Hayo ni maradhi. Ni kukumbushana tu. Watu wamefungwa, watu wamekaa jela, wapo watu wamepoteza maisha kwa ajili ya chama hiki. Niwaombe sana, niwaombe sana. Ninayo mengi ya kuzungumza, lakini makamu alinisisitiza nizungumze juu ya mgogoro. Niwaombe watu wa Tunduru, umoja wetu ndio ushindi wetu, umoja wetu ndio ushindi wetu. Mnajua wakati tunakwenda 2015 jimbo la Tunduru Kaskazini, Ramo Makamu katushinda kwa kura zisizozidi 800. 736. Lile jimbo linaiva. Leo tunapojigawa mguu kwa kushoto, mguu kwa kulia, mnataka nini watu wa Tunduru? Turudisheni nguvu zetu ndugu zangu. Naombeni kwa dhati ya mioyo yenu, kwa dhati ya mioyo yenu, turudishe imani ya chama chetu, turudi tukipiganie chama chetu ili tulete ukombozi wa kweli Kusini. Leo sisi Kusini tuna bahati mbaya kubwa, na namna ya kuiondoa hii bahati mbaya ni kuiunganisha CUF ikabaki kuwa imara. Na haya mavyama ya siasa yana kila upande. Ndugu zetu wa Chadema wao ni watu wa Moshi na Kilimanjaro, Arusha na Kilimanjaro ndio kwao. ACT Wazalendo wako Ukweni kwa makamu mwenyekiti pale Kigoma mjini. Sasa wakubwa wanafanya kazi kubwa ya kutafuta watu wa Chadema waje, nyinyi mnataka kwenda tena sijui Zambarau. Wapi? Wapi Zambarau? Zambarau ukiweka kwenye kiza ni nyeusi, lakini mnakokwenda hamkujui, mnakokwenda hamkujui. Hiyo Zambarau alokuwa mwenyekiti wao taifa ni Mama Anna Mghwira, na ndiye aliyekuwa mgombea wa urais 2015. Magufuli kamchukua, Mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro. Alokuwa mshauri wa Gambarau ni Profesa Kitila Mkumbo. Magufuli kamchukua katibu mkuu Wizara ya Maji. Sijui mnaelewa ni watu? Sijui mnaelewa ninachosema? Tunaelewana vizuri? Watu wa Tunduru mnaelewa vizuri? Dula rafiki yangu nanielewa sijui? Kwa ndugu zangu, tunazo sababu za kusini kusimama na chama chetu cha CUF, za kusini kuhakikisha tunashinda uchaguzi mkuu. Hivi vyama nimewaambia vina ukanda, sio vinakuja tu kwa bahati mbaya. Na sisi kusini tumepata neema ya mtende. Huyu makamu mwenyekiti, hii mashine ya kusini inasaga mpunga na kukoboa. Maftaha Abdalla na Chuma ni Mmakonde wa Mtwara, anatoka Tangaza pale. Lakini mkurugenzi wa mipango na uchaguzi taifa wa chama chetu Jafari Mneke ni Mmakonde, anatoka Nakaha Konewala pale. Naibu mkurugenzi, katibu wa jumuiya, naibu katibu wa jumuiya ya vijana Chande Midawa, ndugu yangu anatoka Limali yao Kilwa. Mwenyekiti wa vijana taifa Hamidu Hassan Gobali anatoka Mchinga Lindi. Tunataka tuisimamishe CUF Tunduru ila loiacha almarhum Manzee. Tunataka tuisimamishe CUF Tunduru na ikiwezekana, kwa sababu sasa chama theluthi tatu ziko kusini, basi na mwakani Tunduru mupate kuonja angalau ubunge wa viti maalum, kwa sababu najua Tunduru kusini. Tunakwenda kwenye chaguzi za serikali za mitaa ambazo ndio itakuwa kipimo chetu cha kuunganisha nguvu yetu. Kipimo cha kuunganisha nguvu yetu ni serikali za mitaa. Na mimi niwaambie viongozi, hamjawafikia wananchi. Wananchi wanahitaji CUF kuliko kitu chochote kile. Hamjafanya kazi, mwenyekiti na katibu. Nendeni mapolini kule, watu wanataka chama hiki. Alafu haya mavyama yanayokuja kuja hawajui vijijini kule, yapo mjini hapa. Kule vijijini wakubwa, kwa sababu hamjakwenda kule, watu wanajua CUF, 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 CUF kuu. Mwende vijijini mkakitangaze chama. Na makamu, nilikuomba jana, haya maziara haya tunapokuja kwenye operation hizi sio ziara za siku mbili. Njoo tuwekee kambi Tunduru siku 10, 20, tufanye kazi ya chama. Ndugu zangu, kusini hatuna sababu hata moja ya kuchagua sisi, hata moja. Na mimi nitasema kwa sababu nyie mnanijua mimi, nyie mnanijua mimi. Mimi sio mwoga wa Magufuli wala ndugu yake Magufuli. Huwa nasema leo kusini hatuna sababu hata moja ya kuchagua sisi.
Chama tuendelee, chama tuimbe kweli, chama kina hata wachukie chama, sisi tuseme chama kinasonga, haturudi nyuma, chama mkono, chama tuimbe kweli, chama kinasonga, hatutaki wababaishaji, chama oye, chama ya chama watu wamechukia chama kinasonga, jamani, maisha.
Walisema hayajai, sasa yanamwagika. Hapa tunaizungumzia Icon Online TV. Tunajua safari ni ndefu, lakini tutafika. Desemba 22 mwaka 2019, ambapo Icon TV itakuwa inaadhimisha miaka 3 toka kuanzishwa kwake. Yes. Hii ni zaidi ya birthday. Tutakula, tutakunywa na mwisho tutafanya dua maalum kuiombea mema na mafanikio Icon TV. Tukutane Desemba 22 mwaka 2019, Dar es Salaam.
Inshallah, you'll find.